Ugomvi, watu wakiingia katika sehemu ambayo uko peponi haipo. Nikisema sehemu ambayo peponi haipo, choo, gomvi liko hapo. Bwana, bibi, mtoto wafukuzia chooni. Yuko nani huko? Niko mie. Ah, kama uko wewe nakuja. Nakuja kama uko wewe. Mke wangu hakuna tatizo, tutaingia wote huko. Mke mwingine alokuwa hakusoma, usije, usije huko. Usije hapa, usimfanyie kinyaa. Ndo nini watu watuone sote tunakwenda chooni? Mbona chumbani wanakuoneni mnaingia pamoja? Kuna tatizo gani kwamba chooni msiingie wote? Au mende wako wawili wawili huko, shindwe kuingia chooni we na mkeo? Kuna baadhi ya wanawake hili kwao tabu. Mimi mume wangu akinifata chooni sipendi, lakini nzi akikufata chooni unapenda eh? Eh? Nzi anapokufata chooni unapenda? Mumeo akikufata chooni hupendi? Au huu Uislamu unafikiri haukufundisha mwende chooni we na mumeo? Na kuna wanaume hivyo hivyo, darasa lenye halipo, kutwa na randa na kaptula, suruali kipande. Ndio hao wanofuga majibwa, fuga mbwa, darasa halitaki, kazi yake kufuga mbwa tu. Kwa hivyo anaweza kuambiwa siku hiyo angalau mwanamke akaona, huyu bwana kajaa nongo za mbwa, hebu twende kidogo nikakutoharishe, ingia huku ndani chooni, ingia huku. Mie mwanamke akitaka kuniudhi anaambie tuingie wote chooni, kashaniudhi. Kwa sababu gani? Fikra hakuna bwana, unatakiwa uingie chooni na mkeo. Subhanallah, uingie chooni na mumeo. Subhanallah, kitu gani? Basi watu wanafukuzana chooni, kula sosi huo, na anoingia kaganda kama barafu, na kama choo kidogo kidogo tu hivi, kuta zake ziko karibu, imekuwa ile mikono ndo ya kuzuia zile kuta, habari iende vizuri. Unasikia mtu analia, utafikiri labda ameshikwa na maradhi huko chooni. Habari nene, habari nzito, mambo yenye mashaka.